Ni mtaji kuliko pesa. Watu watakuweka karibu, watu watakusikiliza, watu watakuamini, watu watakupa dhamana. Alafu na kwa sababu unajiheshimu, basi utasimama mbele za watu na watu wengine watakupa nafasi. Ni ukweli yani, mimi naamini ninyi kwa rika lenu wengi mmeniona nikiwa Zembwela, sio? Mtakuwa mmepata taarifa niko Maxi. Lakini safari ya maisha ambayo tumetokea huko, ukiweza kuwapata watu wa rika letu ambao pia hawawezi wakawaambia ukweli kwa sababu haiwahusu yani maisha yetu yalivyokuwa. Kinachowahusu ni kuanzia hapa kwenda mbele. Mimi niwapeni tu taarifa ya uwazi, mheshimuni sana huyu jamaa. Maisha yaliyotokea, sijui kuna siku mimi nilimwandika kwenye peji yangu ya Instagram kama mnakumbuka. Nikamwambia mimi namheshimu kwa sababu maisha yaliyotokea mimi nayajua huenda kuliko watu wengi. Maisha ambayo yani nyinyi kwanza hapa mngeambiwa enzi hizo kwamba mnakuja niko mimi sehemu yuko Doto kwa namna ambavyo ilivyotokea msingekuja, sio?
Hawasogei. Usiwaelezee sana brother, wataogopa kuendeleza maisha yao.
Ya, na hadithi ilivyo kwamba kama mnaona kwenye maisha ya kawaida nikiwa na kipindi cha Mswahili ambacho zamani kilikuwa kinaitwa Uswazi, sio?
Yeah.
Kuna maeneo mimi naenda kama mtangazaji, hakuna mtangazaji mwingine yote anaweza kaenda na vifaa afu akatoka navyo.
Sasa.
Umenielewa? Kwa hiyo ni swala la kawaida la wewe kujua kwamba kwa nini huyu anafika na vifaa kama hivi kwa watu wa aina hii alafu anatoka yale maeneo.
Mmesikia ni habari?
Kwa sisi ambao tulokata kamba na kurudi huku kwenye jamii, anaweza kaenda mtu kama Doto na watu waka appreciate, watu wakaheshimu, akaenda na kamera ya gharama yoyote na akarudi nayo. Ila wewe usisubutu, kwa sababu wewe mwenyewe hayo maeneo sisi tulozaliwa kukulia nyie wote vipusa.
Basi utawatisha.
Bwana, hapa nimekuja na swali lingine Doto.
Sasa msalamu Jamani mzee Mwanza, Mwanza.
Nimefurahi sana wewe ndugu yangu. Ya mara ya mwisho tumekutana Mwanza, sio? Ya. Bwana, jambo ni dogo sana. Bwana, vipi? Uko vizuri? Hii ni moja kati ya kizazi ya vinyago nilivyovichonga. Leonard eh?
Leonard.
Ya, nilikuwa katika eneo la kuwatafuta hawa. Hongera sana. Na leo tuko hapa kwa sababu moja kubwa tu. Kwanza tukupongeze sana Mkombozi. Hii ni heshima kwako, moja kati ya vijana. Baba yupo? Nilimuona kuna wakati.
Mzee kidogo akuone baba mkombozi. Kidogo.
Sio. Heri kabisa. Asante sana. Shukrani.
Jamani, huyu ndo baba mkombozi, huyu ndo mwenye mji, ndo anafanya anatunza pesa. Huyu inapita tu, lakini pesa inatokeaga huko.
Na mtapata funzo hapa kidogo kwa nini babake mzazi na huyu yupo hapa ofisini. Hawa ni mabwana wadogo ambao kwa sasa wamewekeza kwenye furniture na wana kiwanda pale Kinondoni. Siku moja pia tutawakaribisha mkione pale namna ambavyo kinavyozalisha. Wapo vijana wadogo na wapo familia. Na nyinyi mkiwekeza kama jamii, naiambia sio ninyi tu wanahabari, mkiwekeza katika kushikamana kama familia, mkawa na hofu ya Mungu, utajiri upo tu. Hii ni familia moja na huyu ni baba yao ambaye ndio wako naye hapa anawaongoza. Swala la hawa mabwana kwenda kuabudu ni amri, sio hiari. Muda wa ibada hapa panarudishiwa, watu wanaenda kuabudu afu biashara itaendelea baadaye. Kwa hiyo na nyinyi mkiwa na hofu ya Mungu, mkajishusha, mkajiheshimu, tukiacha usela kando, mtakuwa na miela tu na hapa itakuwepo vile vile.
Bwana una donge nimekupigeni teki. Hao mmesoma, mmefanya nini?
Kikweli, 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 kikweli.
Mungu sie kiziwi. Mganga Mungu mitishamba imani. Saizi mnaniangalia mie. Maisha ya katalizi tunarudi kule kule. Mwenye digirii anamsikiza mwenye zero. Bwana tuendelee tu.
Bwana, kwa kujumuisha maneno ya Doto, maandiko yanasema usiache elimu iende zake, lakini niwakumbushe tu akili ndio iliyogundua elimu. Kwa hiyo sisi tuna akili. Hilo likae vizuri. Sasa leo zoezi ni dogo sana, lakini linakuwa lina heshima. Bwana mdogo Mkombozi pamoja na nafasi yake pia alitoa nafasi kwa vijana wengine kwa ajili ya kuweza kupush biashara, kwa ajili ya kuweza kujipromote, kwa ajili ya wao pia kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata riziki kwenye jamii. Na aliweka kiasi cha fedha kwa ajili ya kuwasaidia ima katika maisha yao ya kawaida ama katika maisha yao pia ya kitaaluma. Na tunao hapa Mkombozi utatuambia wako wangapi na wameshinda nini. Mimi na Doto kazi yetu ni ndogo tu kuwakabidhi zawadi, lakini tuko hapa kuwathibitishia tu kwamba sisi ni mabalozi rasmi wa Mkombozi Furniture. Makofi kwetu tafadhali.
Haya, kila mtu ageuke nyuma mwambie mwenzie I love you. Hiyo ndio habari. Geuka mwambie mwenzie I love you.
Na tunawaambia tu kiwepesi kwamba tunalipwa vizuri.
Tunalipwa vizuri. Si baba yupo, tunalipwa vizuri.
Hili pia. Sawa, sasa vijana wetu hawa wangeongea ili mtupe nafasi ya kukabidhi tuendelee na program zingine. Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Stanley George,
Toa sauti.
Kwa majina naitwa Stanley George, ni marketing manager na pia ni organizer wa hili tukio, wa hili shindano. Shindano letu lilianza tarehe 10 ya mwezi wa pili na linatamatika leo. Ilikuwa linahusisha makomedian wadogo kufanya promotion za Mkombozi Furniture, lakini pia wajipatie zawadi ya milioni 3 mshindi wa kwanza, milioni 1.5 mshindi wa pili na mshindi wa tatu 500,000. So leo tutawatangazia hao washindi na watatangazwa hapa hapa Mkombozi Office Furniture. Nitamkaribisha hapa ndugu yangu aweze kuwatangaza hao washindi kwa namna moja au nyingine.
Asante sana. Habari za mchana? Salama. Yes, kama alivyosema shindano letu limechukua mwezi.
Associate comedy, ongea tu kawaida.
Yeah, kawaida. Yeah, kama alivyosema shindano limechukua mwezi na nia kubwa ni okay, Mkombozi biashara inaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo nia yake ni kushirikiana na wananchi sasa. Unajua wazungu wanaita giving back to the community. Kwa hiyo tunasaidiana, yeye anasaidia wananchi na wananchi comedians sasa wanamsaidia yeye. Kwa hiyo inatamatika leo na mimi naomba nitaje washindi. Kwa sababu tulikuwa na watu wengi kama 60 hivi, tukashusha wakabaki 12, tukashusha wakabaki 6, na hao 6 ndio wameingia finali, na naomba nitaje namba 6 kwenda juu hadi 1. Tupo tayari? Okay, namba 6 ameshika kijana anaitwa Dompinyo. Dompinyo.
Wewe Dompinyo. Wewe Dompinyo. Wewe Dompinyo.
Huyo anatoka Dodoma.
Jamani, kaka Zembwela, umemwona huyu ndio Dompinyo. Tulia hapo hapo bwana, nguo yako yenyewe na vumbi. Ubadilike sasa, umechukua dodo. Wacha mambo yako, mambo kwa Kimasai.
Na zile ule ushindi walisema namba 1, 2 na 3 wanapata pesa, lakini tajiri hapa Mkombozi amesema 4, 5 na 6 nao watapata kitu fulani.
That's good. Thank you.
Yeah, namba 5 amesimama binti mmoja anaitwa Binti Suzi.
We Suzi?
Yeah.
Ndo nani?
Wewe na bwana
Samahani, mimi Barozi.
Ndio, namba 4 anaitwa Kwalu.
Mr. Kwalu.
Kwalu. Yeah, safi kabisa.
Kapige bleach hela hii.
Namba 3 kuna kijana anaitwa Baringo.
Mr. Baringo.
Baringo.
Kofia yako kama mwendokasi. Yote mashati yenu mabawamba. Mlikuwa pamoja eh.
Yeah, namba 2 kuna kijana wa Morogoro anaitwa Ali Dizo.
Aya. Dizo mwanangu wa faida. International. Cheki, ogopa sana watu kaka wana mapete ajabu ajabu, cheki. Vinyamkela hivi. Jamani ndio Bizo. Mtu wa Morogoro ana msuli ana shati, amini kilichotokea. Ununue basi hata eneo shamba.
Namba 1.
Sijataja kwa bashasha na ndelemo na vifijo, lakini ndugu zangu, namba 1 mshindi namba 1 wa shindano la Mkombozi Fursa mwaka huu 2024 ni J Kiporo.
Yeah.
Hey. Weje. Ndo anko anko. Anko.
Alikuja kututisha.
Oya mwanangu, umechukua dodo. Mwambie kwanza kaka Zembwela asante. Leo ndo umemuona kaka, ushukuru shindano limekutana na watu kama ulikuwa unaona kwenye media tu Wasafi. Banki kama mcheza sio Uturuki. Jamani mshindi huyu.
Na hii tuzo
mshindi wa kwanza.
Kwanza huyo kwanza apewe kwanza. Hii tuzo yake hela ndo zinafuata.
Yaani utaratibu tunaanza wa mwisho, wa sita, tano,
Tunaanza watatu, wa pili, wa nne, wa sita,
Mwandishi habari hapo kwenye maongezi mnakatisha, acheni umbea. Tuli ya tajiri, si unampa brother hapa ataweka. Hapa mnakatisha nini?
Sawa, tuanze watatu.
Utakosa nauli.
Ambaye ndio
Mungu akubariki tajiri, ufalme huo.
Wa kwanza Tutamkabidhi mimi na mkurugenzi.
Watu wanakupenda. Tatizo na swali ibada, hofu ya Mungu. Umeona?
Mtu mwanzo watatu.
China ungeninyima hela ungejuta. Bahati yako China ulinipa.
Weka hela ya mtu wa tatu. Weka hela ya mtu wa tatu.
Wewe weka
Ito.
Weka hela ya mtu wa tatu.
Sasa kala mshindi wa tatu weke mshindi wa kwanza.
Okay, mshindi wa tatu ambaye ni Baringo.
Huyo ndo atapewa zawadi yake ya 500,000. Tunakuomba Balingo usogee mbele na zawadi hiyo utakabidhiwa na Bwana Doto Magari.
Jamani, maana mnasemaga huyu Mkombozi feki feki wewe. Huyu anauza ndio maana anatoa riziki faida. Jamani 500. Mshahara mtu anakuwa kajuta, katembea kwa miguu 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. Brother Zembwela.
Naam.
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100.
2
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100.
3
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100.
4.
Bwana Malingo Kana kuona 10 kwa mwenyewe mbili nifichie. 30 40 50 60 70 80 90 100. Jamani wananchi, mshindi wa ngapi huyo?
Bwana mkabidhi.
Watatu.
Simama.
Haya, mdogo wangu hizi hapa bwana Malingo. Malingo kana kuona. Shati losema ukaondoe weke jipya. Jamani makofi. Tufurahi jamani, jambo la heri hili. Vijana wanapata ajira. Hii ni ajira Mkombozi Furniture.
Ambie wale.
Sawa.
Yeah. Na mshindi wa pili alikuwa ni Alidizo, amejishindia milioni 1.5.
Shika karatasi lako linaenda nalo.
Yeah, Alidizo nakuomba mbele.
Tajiri 1.5 sio katoa 2 3.
Atakabidhiwa hapo na Bwana Zembwela.
Kwanza umeshapatikana.
Bwana Zembwela, Alidizo.
Ali nani? 1.5. Kana kuona.
Si ndio unaniona?
Msamvu unakuwa unayumba kwenye pikipiki mpaka uipate unasema.
Jamani. Doto ujue Doto yeye ndio anachezaga chezaga sana na hela kwa sababu amumwamini.
Isamvu bwana.
Kusoma wala kuandika.
Hapana, hapana. Doto mlishamjengea kutokuwa na imani miaka mingi, na ndio maana kila siku akishika hela anataka wathibitishie, anazifanya hivi kwamba hivi sio nini na nini.
Mzigo mkubwa huo.
Lakini kwa uzoefu tu na namna ambavyo Doto ameshika hela, akishika tu hivi anajua kabisa huu mti, huu mti kwa maana milioni na hii 5, na nyinyi naamini mna uzoefu na hilo.
Hiyo 1.5 Yeah.
Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa mshindi wa pili ndio yeye bwana.
Mimi hapa.
Bwana Mpunga ndio huu hapa, 1,500,000 hii hapa.
Na 500,000.
Asante sana bwana.
Kuzimia hivyo.
Bwana bwana, nenda bwana. Jamani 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 jamani.
Anasahau kama hii linen.
Nini ni blaza hiyo?
Hapa tunapata ngapi?
Sema unapata ngapi?
Sasa
Watu wanakuona una madeni huko. Sema unapata ngapi? Watu wanakuona huko.
hilo ndio analosahau.
Hilo kasahau. Watu wanapata ngapi?
Mshindi wa kwanza.
Yes, na mshindi wa kwanza ikaenda kwa J Kipolo. Hongera sana kwake. Atakabidhiwa
Yuko wapi?
tuzo kwanza.
Bei gani?
Ameshinda shilingi milioni 3 za Kitanzania.
Jamani jamani.
Jamani, hizi ni milioni 3 za Kitanzania.
Yeah.
Kumbuka brother Zembwela, ujue mtu ananunua paso hiyo. Na hapo kashatusumbua madalali. Ushakuja mara tatu tatu au mtume jamani.
Kuna gari moja ile inaitwa Brevis. Hii ndio bei yake.
Ndio bei yake hiyo.
Sasa bwana mdogo usiende kununua Brevis. Sasa mkurugenzi, kwa heshima kubwa kabisa ungeshika hiyo.
Kwa heshima.
Tusimame sasa bwana Doto na timu nzima.
Ndio.
Jamani, hii ndio milioni 3 ya mshindi wetu ambaye ndio huyo apita mbele, toa nuksi mdogo wangu.
Pita mdogo wangu pita.
J Kipolo.
Je, isema hiyo labda sijaielewa ukachukue nyingine.
Huyu ndio Jay ambaye amejishindia shilingi milioni 3. Pongezi kwa timu nzima, kwa maana ya meneja, kwa maana ya mdogo wetu ambaye alikuwa analisimamia shindano Leonard, bwana Doto Magari ambaye naye ni balozi mwenzangu, lakini kwa mkurugenzi kabisa wa Mkombozi Furniture. Sasa mimi mkurugenzi, naomba ruksa yako ungemkabidhi kwanza hiyo tuzo yake. Bwana mkubwa, ungepokea tuzo yako kwanza utaratibu.
Hapa Mkombozi Furniture winner J Kipolo.
Jamani makofi jamani. Uweke geto ukumbusho, geto unalo.
Mpe mkono. Mkurugenzi ungemkabidhi na mpunga wako pia.
Aya. Bwana. Sasa una mipango gani paso? Ngoja ya mwisho nishike mimi mdogo wangu Baraka mama.
Sasa zionyeshe hivi tuzo.
Zionyeshe hivi, acha mapepe zako mama.
Onyesha ili waone.
Onyesha zote kwa pamoja tu.
Ulikuwa na pressure? Jamani, hii sasa ndio kabisa nazimia. Jamani, ndio ujue kampuni yetu kubwa Mkombozi Furniture inatoa ajira, inatoa vipaji kwa komedia wote kama mnavyoona jamani.
Komedia mnasikia?
Komedia ndio niache Wezaolo. Jamani, mimi sina muda kuongea sana brother, hebu malizia, muda si rafiki.
Ya, ukweli ni hivyo. Shukrani za kipekee kwa Mkombozi Furniture ambaye ametoa fursa sasa kama ambavyo unavyoona fursa kwa vijana.
Na ni imani yetu kwamba wakati umefika kwa ninyi sasa kuwasikia vijana nini ambacho wataenda kufanya, nini ambacho wanashukuru wa taasisi zingine ziendelee kufanya hivi, kwa maana Mkombozi Furniture alivyofanya, kuwasaidia vijana wana vipaji na wako mtaani. Wengi hawana certificates, lakini wengi wana vipaji, na nimewaambia hapa akili ndio iliyogundua elimu. Kwa hiyo wengi wana akili, tukiwaamini tukawapa fursa wakathubutu wakafanya, tunaweza tukawapa nafasi pia wakaendeleza maisha yao na familia zao. Asante kwa Mkombozi, asante kwa washiriki wote, asante sana kwenyu ninyi waandishi wa habari. Naam.
Aongee kidogo. Zungumza chochote.
Kwanza nipende
Toa sauti.
kumshukuru kwanza Mungu.
Una akili sana. Wa pili Mama Samia.
Pia ni
Wewe nitakupiga kibao eh. Wa pili Rais wa Jamhuri wa Tanzania.
Mama Samia Muungano. Pia nipende kumshukuru kiongozi hapa, mkurugenzi wa Mkombozi kutuletea hii fursa.
Mkurugenzi.
Itatusaidia kinamna moja au nyingine, maana kuna vitu vingi tulikuwa hatuna, kwa hiyo tutapata sasa hivi, tunaweza tukajiongeza tukajiendeleza.
Basi.
Kwa hiyo nashukuru.
Shukrani ndugu yangu, shukrani. Shukrani.
Nitamsimamia hela zisiishe chafu kama za kwangu.
Ndio, ndio, ndio.
Jamani, mmesikia mtamsimamia zisiishe kama za ndugu yangu mimi.
Kosa si kosa.
Basi
Kosa si kosa,
Kosa kurudia kosa.
basi mdogo wangu nenda.
kosa ni kosa, na kurudia kosa ni kosa kubwa zaidi.
Kosa zaidi.
Jamani, kama mlivyoona zoezi letu ndo
Wa sita hawajati.
Aha. Na najulishwa hapa na afisa kwamba wanne na wasita hawajaachwa hivi hivi, wapo kwenye mikono salama kabisa ya Dotto Magari. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba umkabidhi zile bahasha za wanne na wasita Mheshimiwa Dotto Magari, mzee wa hapa ipo, wanne, watano na wasita, kihitajika utaitwa.
ukihitajika utaitwa. Ndio hizo. Hii wangapi?
Mshindi wa nne
Watatu, huyu wanne, huyu watano.
Mshindi wa nne Kwalu, njoo uchukue chochote kitu.
Walu, tafadhali karibu hapa. Bahasha yako ndio hii, Walu.
Huyu ndo Kwalu. Ngoja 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 tuone. Maana mnachaga oh, hamna humu. Kwalu unaonekana kabisa mkola wewe. 1 2 3 4 5 6 7 9 8.
98 wewe.
Wewe utaenda umerogwa ni. Jamani, mshindi wa ngapi huyu? Wa nne. Changamka Kwalu nyingi mia hiyo umerogwa ni kacheza kidegeruka sasa. Ehe, tunaendelea.
Mshindi wa tano Suzi, binti Suzi, binti wa pekee kabisa kwenye shindano hili.
Johnson Kikoti.
Alijitahidi sana.
Huyu anafanana yule alokuita mzee.
Huyu afaa kwenda kizazi. Si mchumba wake mwanya huyu. 1 2 3 4 5 6 7 9 8 10.
Yeah.
Jamani, Suzi mshindi wa ngapi? Linga unapambanaga kwenye
Watano.
Asante.
mitandao nyingi.
Najua baba, nakujua.
Haya.
Asanteni sana, mbarikiwe jamani.
Basi uende kununua kope, maana ulikuwa hamna kope.
So special.
Mshindi wa sita ni Dompinyo.
Wewe Dompinyo.
Mshindi wa sita ni Dompinyo.
Washaanza kujitaja.
Jamani, huyu kachukua mara kwanza, kachukua tena mara ya pili.
Hapana, mimi ni mgeni kabisa.
Mgeni mbona unachukua hela? Ziache basi ondoka.
Anatoka Dodoma.
Umerogwa ni mgeni unaokota. Jamani, tunaendelea Kiingereza chetu eh? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Umeona kazi? Sema wewe, nenda kichogo.
Ndio mwata peke yake ilikuwa 98.
Nenda. Jamani, mshindi wetu wangapi?
Wa sita.
Hongera mdogo wangu.
Asante.
Furahi, Mkombozi Furniture amekupa ajira, amekupa mafanikio. Naona utakuwa pamoja na Mkombozi hata ukirudi kijijini hamasisha Mkombozi Furniture, hata ukienda chooni ba Mkombozi wewe uka tu. Sawa?
Sawa.
Mkombozi Furniture.
Tumefunga.
Jamani, mkurugenzi ana mawili matatu eh. Hebu ngoja tumsikie baraka zake.
Rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu.
Amen.
Na cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, cha pili napenda kumshukuru babangu. Unayemuona hapa ndo babangu.
Mzee mwenyewe huyo, mzee Chema.
Babangu mzazi ndo aliosimamisha na kunilea katika maadili ya kuwa na upendo, kuwasaidia wadogo. Sina kingi ambacho nilicho nacho, lakini nipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Hawa ni upcoming comedian ambao walikuwa hawajulikani. Tumewachukua watu mikoa yote Tanzania. Walikuwepo wa Iringa, Dodoma. Sasa kama mshindi wa pili ametokea Morogoro tena vijijini. Ushaona? Hatukuangalia kuwa Dar es Salaam tu, tumeangalia mikoa yote ili watu wajulikane, ushaona, na watu waweze kuona. Mmewaona, naomba muwasupport. Makampuni mengi ambayo yanakuja, mwatumie vijana ambao wadogo watangaze biashara yenu, pia waitangaze. Walipofika nusu finali tuingia katika jamii. Walipromote biashara, walipromote wanaume kwenda na wanawake kliniki, mliona Kutumia vyandarua tulikuwa tunataka kuisapoti serikali ya Tanzania kwa sababu vijana wanaweza. Vijana tukiamua tunaweza kuisapoti nchi kama mnavyojua. Cha tatu, nawashukuru hawa maambasada zangu, kaka zangu. Sijawalipa kikubwa, ila ni upendo, wameamua kuwasapoti vijana, sio hela, ila wamekuja kwa upendo, wanaona hawa vijana wana kitu, ngoja tuwasaidie vijana ili nchi iweze kufika mbali. Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea, ila kikubwa tunaomba mje mtusapoti ofisini zetu ambazo zipo Kinondoni Mkwajuni, zipo Sinza Afrika sana. Soon tutaenda kufungua branch Dodoma, umeshaona. Wiki ijayo tutazindua duka letu ambayo itakuwa studio, ambayo itakuwa ni duka la fursa. Hilo duka litadili na vitu vyote vya nyumbani na majumbani, na tutakuwa tunawafundisha vijana namna gani watatengeneza furniture ili tuzuie importation ya furniture Tanzania, tuwe tuna export kwenda nje. Kwa hiyo nashukuru sana, alhamdulillah rabbil
Wa mwisho, Rais wa Jamhuri, wewe Mama Samia Suluhu Hassan,
alamin. Wa mwisho napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi, kwa sababu anatusapoti vijana, tunaweza kufanya press bila kuwepo na mtihani, na hela ipo mtaani, hela tunaipata, ushaona, hela inapatikana, ndio maana mambo yanaenda, hatudhulumiwi wala tu.
asante sana. Bila yeye rais tusingekuwepo hapa, na mama ndo kafanya paka umepata riziki, unawapa naye vijana nini?
Tunashukuru sana mama yetu, tumsapotini. Asante sana
Amina.
Haya, mshukuru mkubwa, mshukuru mkubwa, huyu ndo kakubeba, dunia imekuangalia.
Doto Magari, asante sana kakaangu, nashukuru sana, nashukuru.
Shukrani jamani.
Shukrani bwana Doto.
Haya brother, hata mkinuna sio kupigeni teki.
Saluti sana.